Mtoto huyu ambaye tumefahamishwa kwamba katika sheria yetu ya Kiislamu njia pekee ya kumleta mtoto ambaye atazingatiwa kwamba ni mtoto anayenasibishwa kwa babake kwa njia sahihi na kwa njia ya kisheria ni njia ya ndoa peke yake. Hakuna namna nyingine ambayo mtu ana mtoto anaweza akanasibishwa akategemezwa kwa baba tofauti na njia alotangulia kutaja ndugu yangu Sheikh Faisal kwamba Qur'ani ishatuambia ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Kwa hiyo asli ya muundo wa kifamilia ni kupatikana mume na mke. Labda hili pia kama alivyotangulia Sheikh Faisal, nikija kuunganisha na kipengele ulichokiuliza, ni kumaanisha kwamba kwani ndoa katika Uislamu inafahamikaje? Ndoa ni njoo tu mimi na wewe mume na mke tukae pamoja ndio ishaitwa ndoa? Nadhani hili litakubalika hata kwa mila isiyokuwa ya Kiislamu. Ndoa ina process yake, ina nidhamu yake. Kwa hiyo tusije tukakimbilia kusema kwamba mtoto anafaa kuletwa kwa njia ya ndoa peke yake. Ndoa yenyewe ni vipi? Labda hili tuligusie, lina umuhimu. Ndoa inamaanisha mwenye kuoa na mwenye kuolewa na muhusika wa mwenye kuolewa na mashahidi wawili, hapo ndio na mwenye kuozesha, hapo ndio itakuwa Kiislamu. Masharti haya yakitimia, ndio ule uhusiano wa kimume na mke wa kuunda familia unaitwa ndoa. Muhusika wa mwenye kuolewa ambaye ni babake ama babake mdogo ama ndugu yake mkubwa, na mwenye kuoa. Mwenye kuoa kwa sababu ni mwanamume na ni mtu amepewa responsibility ya kubeba ndoa, hakuwa na haja ya kuja na babake wala mamake. Lakini huyu kwa sababu amekuwa protected, mwanamke ameletewa, asijiendee yeye mwenyewe kwenda come we stay, analetwa na babake ama uncle yake ama ndugu yake wa kiume na watakaofuata baada ya hapo, iwapo hawa hawako. Kisha haikutosha kuwe na mashahidi wawili. Kisha haikutosha kuwe sasa kuna ile process ya kuozeshwa ili kupatikane matamshi ambayo hii tunaweza tukaita ni sigha, ni agreement kati ya mume na mke mbele ya mashahidi na mwenye kuozesha na muhusika wa mwenye kuolewa. Hapo ndio sisi tunatengeneza familia bora katika Uislamu. Mahari ni haki inayoambatana na process hii ya ndoa, lakini katika kuform ile ndoa mahari inakuja baada kwamba ni lazima iwepo, lakini haizuii ndoa kufanyika. Ndio maana nikawa sijataja katika masala hayo. Kwa mujibu wa nidhamu hii ya Kiislamu ya kutengeneza familia, ina maana familia ya Kiislamu inatengenezwa kwa maarifa na uhusiano wa wahusika wote wakahusishwa. Ni agreement ambayo haitakiwi ije kwa njia ya shaka, ili kusudi product itakayofuata isije kwa njia ambayo si sahihi, kama alivyotumia ndugu yangu Sheikh Faisal. Yani product halali ya kuzalisha ni lazima ipitie process hii. Na neno halal linatumika si maandishi kwenye karatasi. Halal inamaanisha process iliyofanyika inasababisha hili lizingatiwe kwamba ni familia iliyokamilika Kiislamu.